إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika imani, katika Ijumaa iliyopita tulizungumzia kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yanahusishwa katika mwezi huu wa Rajab, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah subhanahu wa ta'ala hajayateremshia dalili. Na haya tunakumbushana kwa lengo na madhumuni ya kuweza kuyaepuka mambo kama haya, kwa sababu mtu anaweza akaitakidi kwamba yeye anafanya ibada na anaitakidi kwamba ibada ile ataenda kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe anakuwa amepoteza muda wake na amefanya kwa machofu makubwa, mwisho wa siku hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sio kama tunayapinga mambo haya kwa sababu ya chuki, hapana. Kwa sababu tunayapinga kwa sababu watu wasiingie katika mambo hayo wakaitakidi kuwa ni ibada, muda wa kwamba mambo hayo sio ibada, kwa sababu ibada ni ile ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii dini ya Uislamu tayari imekwisha kamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake katika siku ya Hajjatul Wadaa katika viwanja vya Arafat, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika viwanja vya Arafa, hija yake ya mwisho ya kuaga ndiyo inamteremkia Mtume alayhi salatu wassalam aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Nini maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake kwamba leo nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu? Maana yake ni kwamba hakuna kitu chengine chochote katika dini ambacho kitakachokuja kinyume na kile ambacho amefundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa maana chochote ambacho kitakacholetwa katika dini ambacho hakina mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, hicho hakihesabiwi kuwa ni dini, kama anavyosema al-Imamu Malik Imamu Dari al-Hijra, anasema ma lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu al-yawma dina, jambo ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume, wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haliwezi kuwa dini hii leo. Kwa hiyo Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na tayari nimeshatimiza kwenu nyinyi neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ndio dini. Kwa watukufu katika imani, katika hutuba iliyopita tulizungumzia salatu raghaib, ambayo swala hii watu wanaisali katika Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab, inasaliwa baina al-maghrib wal-isha. Tukasema swala hiyo ni sala ambayo haijathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika vile vile tukasema jambo la kuadhimisha usiku wa lailatu sabi'i wal ishirina min shahri Rajab, kuadhimisha usiku wa mwezi 27 katika usiku wa mwezi wa Rajab, ambao watu wanaitakidi kwamba usiku huo ni usiku wa Isra na Miraj, ni Lailatul Isra wal Miraj. Tunasema jambo hilo ahlul ilm wamelitaja katika vitabu mbalimbali, na tumetaja akwali za ahlul ilm kuwa jambo hilo ni jambo ambalo halijathibiti katika maandiko, na wala usiku huo haujulikani ni usiku gani, wala masahaba hawakuuzingatia kamwe. Kwa hiyo pia tutaendelea kuelezana mambo mbalimbali ambayo yamo katika mwezi huu wa Rajab ambayo hayakusihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, bali lam yasih fi shahri Rajab shay'un makhsus, hakijasihi kitu chochote makhsusi katika mwezi wa Rajab, illa annahu min al-ashhur al-hurum, isipokuwa mwezi wa Rajab ni katika ile miezi mitukufu allati dhakaraha Allah tabaraka wa taala fi kitabi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja miezi hiyo katika kitabu chake aliposema Allah tabaraka wa taala, inna iddata ash-shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata ash-shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, 12 shahran, ni miezi 12. Fi kitabillah, miezi hiyo imeandikwa katika kitabu cha Allah. Wal murad bikitabillah subhanahu wa ta'ala lawhil mahfuz, na muradi wa kitabu cha Allah ni lawhil mahfuz. Allah ameiandika miezi hiyo katika lawhil mahfuz. Yawma khalaqa as-samawati wal ard, tokea Allah siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurum, Allah anasema katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Anasema dhalika ad-dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Wanasema ahlul ilm, adamu dhulmi fihi, kutozidhulumu nafsi katika miezi hiyo ni adamu alqital, ni watu kutokupigana katika miezi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza watu wasipigane katika miezi hiyo mitukufu. Wadhalika litaamini at-tariq lizairi al-masjid al-haram, na hilo ni kwa sababu ya kupatikana ile amani ya njia ya watu kuelekea katika msikiti mtukufu wa Makka, kwa sababu vipindi hivi katika miezi mitukufu ndani yake kunapatikana vipindi pia katika vipindi vya haji ambavyo watu huwa wanaelekea katika mji mtukufu wa Makka na katika sehemu za haramu. Wadhalika kama qala ta'ala, na hilo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 5 ya suratu Tauba, akasema fa idhan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Kutokana jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza watu wasipigane katika miezi hii.
Akasema fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, itakapomaliza miezi mitukufu, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, basi wapigeni washirikina popote mtakapowakuta. Lakini katika miezi hii mmekatazwa msipigane nao, kwa sababu hii ni katika miezi mitukufu. Wa min adami dhulmi aidan, na vile vile maulama wanasema kutokujidhulumu nafsi katika miezi hii, adamu maasiyati llah, ni kutokumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika hii miezi. Jambo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala limekatazwa katika miezi yote, lakini kumuasi katika miezi hii mitukufu madhambi yake ni makubwa ukilinganisha na miezi mingine. Kwa hiyo ahlul ilmi pia wakasema, Allah aliposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, maana yake ni adamu maasiyati Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutokumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo. Waqad ayyanaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaiainisha hadhihi shuhur, akaiainisha miezi hii fi hajjati alwadaa, katika hija yake ya mwisho ya kuaga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hija hii amezungumza mambo mengi sana na wasia mbalimbali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia miezi hii mitukufu ameibainisha katika hajjatul wadaa, akasema bi annaha thalatha, kwamba miezi hiyo thalathatun mutawalia au mutatalia, kwamba miezi mitatu inakuwa ni yenye kufuatana. Mwezi wa kwanza ni Dhulqa'da, ni mwezi wa Dhulqa'da, wa Dhulhijja wal Muharram. Hii ni katika miezi miongoni mwa miezi hii miezi mitatu katika miezi minne mitukufu ambayo hii inafuatana, ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Wa wahidu fardin, na mmoja umejitenga peke yake, wa huwa Rajab Mudhar, nao ni mwezi wa Rajab wa Mudhar, mwezi wa Mudhar. Na kwa nini umeitwa mwezi wa Mudhar? Mwezi huu wa Rajab ulikuwa ukitukuzwa sana na kabila la Mudhar, mpaka ukawa unajulikana kwa jina hili kwamba Rajab Mudhar. Kwa hiyo kadhalika na mwezi wa Rajab wa Mudhar alladhi baina Jumada al-akhira wa Sha'ban, ambao upo katikati baina ya mwezi wa Jumada al-akhira kadhalika na mwezi wa Sha'ban. Waqad kana al-mushrikuna fil jahiliya, na walikuwa washirikina katika zama za jahiliya kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'azzimuna shahra Rajab, walikuwa wakiuadhimisha mwezi wa Rajab, wayukhassisuna bisawmi fihi, na wakiuhusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga ndani yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema wa amma sawmu Rajab bi khususi, ama funga ya mwezi wa Rajab kwa umahususi wake, yani mtu akaeka siku hasa kufunga katika mwezi wa Rajab au akafunga mwezi wa Rajab mzima kwa kuuhusisha, anasema fa ahadithuhu kulluha dhaifa, hadithi zote zilizokuja kuelezea fadhila za kufunga katika mwezi wa Rajab ni dhaifu, ni hadithi dhaifu. Bal mawdhu'a, akasema bali ni hadithi za kutunga, la ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, wanawazuoni hawakuzingatia chochote katika hadithi hizo. Walaysat min adh-dha'if alladhi yurwa fi al-fada'il, na sio hadithi dhaifu ambazo zile zenye kupokelewa katika kufadhilisha matendo. Bal ammatuha min al-mawdu'at al-makdhubat, bali hadithi zote ni hadithi za kutunga na hadithi za uongo alizozushiwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu ila an-nar, yoyote atakayenuzulia uongo akasema mimi nimefanya jambo fulani na watu wafanye ilhali mimi sijafanya au sijasema, falyatabawwa maq'adahu ila an-nar, basi ayaandae makalio yake kwenda kukalia katika moto wa Jahannam. Ayuha almu'minuna ibadallah, ila an qala rahimahullah, mpaka akaishia kusema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa sahha anna Umar ibn al-Khattab Kana yadribu aidi nnas, na pamesihi kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa akipiga mikono ya watu, liyadau aydiyahum fi at-ta'am, ili waeke mikono yao katika chakula, fi Rajab, katika mwezi wa Rajab. Kwa maana kulikuwa kuna watu wanafunga mwezi mzima wa Rajab. Umar ibn al-Khattab alikuwa akiwakuta na wapiga mikono yao ili waeke mikono yao katika chakula, wayaqulu, akiwa anawaambia Umar ibn al-Khattab, la tushabbihuhu bi Ramadan, msifananishe Rajab na mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiufunga mwezi mzima ulikuwa ni mwezi wa Ramadhan. Kwa nini mnaishabihisha Rajab, mnaifanya sawa sana Ramadhan? Wa kana sunnatu nabii alayhi salatu wasalam, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa an yasuma min kulli shahri, akifunga katika kila mwezi al-ithnain wal khamis, akifunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis katika kila mwezi. Wathalitha ashara warabi ashara walkhamisa ashara, na akifunga mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15 ambao ni katika masiku meupe. Katika kila mwezi alikuwa akifanya hivyo Mtume alayhi salatu wasalam. Wa kana yukthiru min as-siyam fi Sha'ban, alikuwa akikithirisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kufunga katika mwezi wa Sha'ban, duna an yakuna siyamu shahri kulli, lakini pasi na kufunga mwezi wa Sha'ban wote. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Sha'ban ndio anakithirisha kufunga, lakini alikuwa haufungi wote. Wama sama shahran kamilan illa Ramadan, na Mtume hakufunga mwezi wowote kwa ukamilifu isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wa halu nabii alayhi salatu wassalam, na hali ya Mtume alayhi salatu wassalam katika sunna yake, an yasuma hatta yuqal innahu la yuftir, alikuwa anafunga mpaka panasemwa kwamba Mtume hatokula tena, ataendelea tu kufunga. Wa yuftir hatta yuqal innahu la yasum, na alikuwa anaonekana anakula mchana mpaka panasemwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatofunga. Kwa hiyo sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam katika kila mwezi katika miezi hii ya Kiislamu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku ya Jumatatu, kadhalika na siku ya Alhamisi na masiku meupe, kwa maana kuanzia mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15 katika kila mwezi miongoni mwa miezi ya Kiislamu. Na alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaaban, na huo ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, tumezungumzia kuhusiana na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam katika miezi yote, yani katika mwaka mzima, kuhusiana na funga zake Mtume alayhi salatu wassalam za sunna. Alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, kadhalika na siku ya Alhamisi na yale masiku meupe ambayo ni mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15 katika kila mwezi katika miezi ya Kiislamu. Kadhalika pia Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaaban. Ama kuna jambo ambalo lipo baina ya wengi miongoni mwa Waislamu ambalo ni at-tatabu fi siyam Rajab wa Shaaban wa Ramadhan, ni watu kufuatanisha katika kufunga mwezi wa Rajab na kufunga mwezi wa Shaaban wakaunganishia na Ramadhan. Kuna watu wapo katika mwenendo huu. Mwenendo huu ahlul ilm wanasema laisa min as-sunna, Si katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa si mwenendo wake, kwa maana ya kuanza kufunga mwezi wa Rajab kisha akaunganisha mtu na Shaaban kisha akamalizia na Ramadhan. Huu haukuwa mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Wa huwa khilafu al-aula. Ahlul ilm wanasema na hili ndio khilafu al-aula, khilafu al-aula, kinyume na lilokuwa bora zaidi. Lililokuwa bora zaidi ni mtu kufunga katika yale masiku ambayo akiyafunga Mtume alayhi salatu wasalam. Huwezi kufanya amali yoyote wewe ukamshinda Mtume alayhi salatu wasalam. Kama ni mtu mbora, basi Mtume alayhi salatu wasalam yeye ndiyo mtu mbora kuliko yoyote kati yetu. Sasa kama kungelikuwa kuna mfumo huu wa kufuatisha watu kufunga kuanzia mwezi wa Rajab wakaunganisha na Shaaban wakaunganisha na Ramadhan, angefanya Mtume alayhi salatu wasalam. Bali kama tulivyoona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwapiga watu mikono yao waingize katika chakula ili wale, akiwaambia la tushabbihuhu bi Ramadhan, msifananishe Rajab na mwezi wa Ramadhan. Mwezi ambao unatakiwa watu kuufunga wote ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Bal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhussu shahra Sha'ban, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiuhusisha mwezi wa Sha'ban bimazidi siyam an baqi shuhur, kwa kuzidisha kufunga kuliko miezi mingine iliyobakia. Mtume alikuwa akifunga zaidi katika mwezi wa Sha'ban. Takulu Aisha radhiyallahu anha, anasema mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, na yeye ndio anamfahamu zaidi Mtume kuliko mtu yote, kwa sababu yeye ndio alikuwa mkewe na mtu ndio anamfahamu mumewe kuliko mtu mwingine aliyekuwepo nje ya nyumba yake. Anasema mama Aisha radhiyallahu anha, wama ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban. Anasema sikupata kumuona yeye Mtume alayhi salatu wasalam akikithirisha katika mwezi wowote kufunga isipokuwa mwezi wa Sha'ban. Mwezi wa Sha'ban ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga. Amma ma warada, ama yale ambayo yamepokewa min qawliha, katika kauli yake mama Aisha aliposema kana yasumu Sha'bana kullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga Sha'ban yote. Katika riwaya moja imekuja hivi, lakini riwaya hii imefasiriwa na riwaya nyingine. Hadhihi riwaya mufassarun bi riwayatin ukhra, imefasiriwa na riwaya nyingine ya kauli ya mama Aisha aliposema kana yasumu Sha'bana illa qalilan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiufunga mwezi wa Sha'ban isipokuwa masiku machache alikuwa akiacha kufunga katika mwezi wa Sha'ban. Ala kulli hal, hii yote ni kuonesha hakuna mwezi wowote ambao Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiufunga kwa ukamilifu wake ukitoa mwezi wa Ramadhan. Ama saumu shahri Rajab bikhususi, ama kufunga mwezi wote wa Rajab kwa umakhsusi wake, faqad qala al-Imam an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi, na huyu ni imam min a'immati Shafi'iyya, ni imam katika maimamu wa madhhabi ya Kishafi. Anasema al-Imam an-Nawawi, lam yathbutu fi sawmihi nahyun wala nadbun li'aini, hakujathibiti katika kufunga kwake mwezi wa Rajab makatazo wala hakuna kusuniwa kwa aini yake. Yani hakuna makatazo yaliyokataza kufunga mwezi wa Rajab, wala hakuna hadithi zilizokuja kuzungumzia kuhusiana na ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab. Walakin, akasema al-Imam an-Nawawi, lakini aslu sawmi mandubun ilayhi, asli ya kufunga ni jambo ambalo linapendezeshwa, linapendezeshwa kwa sababu ni katika miezi iliyokuwa mitukufu. Wa fi sunani Abi Daud, anasema al-Imam an-Nawawi, na katika sunani ya al-Imam Abi Daud, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama nadaba ila as-sawmi min ash-shahri min al-ashhur al-hurum, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amependezesha kufunga katika ile miezi mitukufu, wa Rajabu ahaduhuma, na mwezi wa Rajabu ni mmoja wao. Kwa maana kufunga katika mwezi wa Rajab Lakini sio kuhusisha Rajabu nzima, kwa maana kufunga mwezi wa Rajab kwa kuitakidi kwamba huu ni mwezi katika ile miezi mitukufu ambayo tumesuniwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya amali mbalimbali zilizokuwa njema. Kufanya hivyo ni jambo lililokuwa bora. Kufanya hivyo ni jambo lililokuwa bora, kwamba watu kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi mitukufu, na pia katika miongoni mwa kujikurubisha ni kufunga. Lakini kuihusisha Rajab, mtu akaifunga pengine Rajabu nzima, akaunganisha na Shaabani yake, akaunganisha na Ramadhani yake, kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo akhshakum wa atqakum lahu, yani yeye ndiye mwenye kumwogopa zaidi Allah na yeye ndiye mwenye kumcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye hakufanya hivyo. Kwa hiyo kufanya kinyume na vile ambavyo alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam, mtu hatuambiwa kwamba alichokifanya yeye ni bora, bali kilichokuwa bora ni kile alichokifanya Mtume alayhi salatu wasalam, hata kama mtakiona kuwa ni kidogo. Kwa sababu walitoka masahaba watatu walikwenda kuuliza kuhusiana na ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikwenda kwenye nyumba za Mtume sallallahu, za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kuuliza, kwani Mtume alikuwa akifanya ibada vipi? Wakaambiwa, Mtume bwana alikuwa analala, kisha akiamka anaswali, anaswali katika ule usiku wa mwisho. Kadhalika vile vile siku nyingine alikuwa anafunga na siku nyingine alikuwa anakula. Wale mabwana waliposikia yale ambayo anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakaannahum taqaluha, kana kwamba wameadogosha, ay wajaduha qalila, wakaona kwamba Mtume ndo ibada hizi kweli anafanya Mtume. Mmoja wao akatoka akasema, amma inni, ama mimi fa asumu dahran, mimi nitafunga mwaka mzima, sita haitotokea siku yote kama nitakula. Kama Mtume siku nyingine anafunga, siku nyingine anakula, mimi nitafunga mwaka mzima. Mwingine naye akasema, na mimi nitasimama usiku mzima, mwaka mzima, yani katika umri wangu wote nitasimama usiku mzima. Na mwingine akasema, mimi nitajitenga na wanawake, sasa sitaki hata kuoa, ili nipate muda mzuri wa kufanya ibada, kwa sababu nikioa sasa yatakuwa mambo sio katafute chejio, katafute nini, lakini nafsi yangu nikipata kwa tende na maji, mambo yatakuwa yamemaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikia yale maneno yao ya wale watu waliyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi ndiyo mchaji Mungu wenu na mimi ndio ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni nyinyi, lakini mimi ninafunga na ninakula, na mimi ninaswali, ninalala, ninaswali na ninalala. Kadhalika vile vile mimi ninaoa wanawake. Sasa vipi mtu anatokea aseme kwamba yeye hataki kuoa? Akasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayeupinga mwenendo wangu huyo si katika mimi. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtu asije akajiona kwamba yeye ndio atakuwa mcha Mungu zaidi kumshinda Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo haya ndugu zangu, ni katika mambo ambayo tunakumbushana katika mwezi huu wa Rajab, kwa sababu huko nje kuna vipeperushi vingi sana ambavyo vinawachanganya watu wengi, alafu yanakuja maswali mengi kwetu sisi. Shekhe, jambo hili vipi? Swala hii vipi? Kwa hiyo tunaona sehemu ambayo ni muwafaka kuelezana katika hapa kwenye khutba, ila kila mmoja akiondoka anajua kwamba hichi ni sahihi na hichi ni sahihi. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة صالحة يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.